Wana wa ufalme wa Yahweh Elohim popote pale mlipo duniani, Shalom Aleikum. Mimi ni balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani, Dr. Gunewe Godwin, na leo naomba tujifunze kuhusu akili inayoweza kukabiliana na kuidhibiti dunia. Sasa tunafahamu wote kwamba asilimia kubwa ya wanadamu duniani wanashindwa kukabiliana na kuidhibiti dunia kabisa. Ndio maana kiwango kikubwa sana cha umaskini kilichopo duniani, lakini pia kuna kiwango kikubwa sana cha watu kukata tamaa, watu wanajinyonga, ulevi na kila aina ya mambo ambayo yote hayo yanaashiria kwamba watu wameshindwa kukabiliana na dunia, kuidhibiti dunia. Na yote hayo ni udhihirisho wa mwanadamu kushindwa kabisa kuitawala dunia. Wizi, ujambazi, watu wanashindwa kupata mali kwa njia ya kawaida kwa sababu wanashindwa namna ya kukabiliana na kuidhibiti dunia. Na ni ukweli usiopingika kwamba akili yenye mtazamo wa dini na madhehebu kamwe haiwezi kukabiliana wala kuitawala dunia. Huo ndio ukweli ambao kila mmoja anapaswa kuufahamu. Sasa lakini pia wala akili yenye mtazamo wote ule wa ulimwengu huu haiwezi kukabiliana wala kuidhibiti dunia. Sasa mwanadamu mwenye uwezo wa kukabiliana na kuitawala, kuidhibiti na kuitisha dunia ni yule mwenye akili ya Kielohim peke yake, ni yule mwenye akili ya Kielohim peke yake. Sasa akili ya Kielohim ni akili yenye ujazo timilifu wa kimbingu, akili aliyoumbiwa Adamu tangu mwanzo kabla ya kupoteza ufalme, ndio akili yenye ujazo halisi wa kimbingu iliyo na uwezo wa kuidhibiti dunia. Adamu kabla hajaupoteza ufalme kwa kula matunda ambayo alikatazwa, ambayo kabla tu ya kula matunda na kupoteza ufalme, Adamu alikuwa na akili yenye ujazo, yenye utukufu, doxa au kabod. Ndio maana ukisoma katiba ya ufalme katika ile Mwanzo 1:26, katiba ya ufalme inasema Elohim akasema, na tumfanye Adam kwa taswira au nakala yetu. Betsamen umetumia Kiebrania. Sasa neno lilotumika hapa Betsamen manake ni taswira au nakala yetu, lakini pia kuna tafsiri nyingine ya nature au asili yetu. Maanake ni kwamba hao wenye nguvu watawala watatu ambao ni Elohim kwa jumla wao, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wao wanataka kumzaa jamii ya Adam sawa, yani kwa taswira au nakala, yani kwa nature, asili yao. Lakini mbele inasema sawa sawa kama sisi tulivyo, imetumika neno la Kiebrania kidmutenu, maanake ni kwamba awe sawa sawa kama sisi. Maanake wale wenye nguvu watawala watatu wameamua kumzaa mtoto wao jamii ya Adam. Kwa hiyo akiwa na akili na uwezo na ufahamu kama wa kwao, baba na mtoto wanafanana, na wanasema hapa ili awe mtawala wa kifalme veirdu, kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na dunia yote pia na kila chenye kutambaa juu ya dunia. Kwa hiyo unaweza kuona asili ya baba yetu, aliamua kuchukua asili yake akamzaa mtoto jamii ya Adam mwenye ufahamu na akili yenye ujazo kama yeye, ili kuitawala dunia. Maanake ni kwamba yoyote anaweza kuitawala dunia ni mpaka awe na asili na akili na nature ya baba yetu wa mbinguni Elohim, ndiyo anaweza kuitawala dunia. Kinyume na hapo ni ngumu sana, na ndio maana unaona dunia leo watu wote, asilimia kubwa watu imewashinda kuitawala, kuidhibiti, kwa sababu bado hatujafikia ule ujazo wa akili ya Kielohim. Sasa wanadamu walioumbwa tangu kuwekwa msingi wa dunia, ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha, waliumbwa sawasawa na baba yao mfalme Yahweh Elohim wa mbinguni. Sasa ujazo wa akili ya mtoto halisi wa mfalme wa mbinguni, yani Yahweh Elohim, ni sawasawa kabisa na ya baba yake wa mbinguni. Kwa hiyo ndio maana baba na mtoto wanafanana uwezo wao, ujazo wao, na ndivyo ilivyokusudiwa tangia mwanzo. Na akili hii yenye ujazo wa kimbingu ndio yenye uwezo wa kuidhibiti na kukabiliana na dunia. Hakuna akili inayoweza kukabiliana na dunia au kuidhibiti dunia nje akili yenye ujazo wa kimbingu, yani akili ya kielohim. Sasa kwa haraka haraka nikupe tafsiri akili ni nini. Akili ni uwezo maalum katika ufahamu uliodisainiwa na mfalme wa mbinguni ili kusababisha ubunifu, maboresho na utundu wenye haki katika maisha kila siku ili kuyafanya maisha yawe bora. Kwa hiyo watu wanachanganya tafsiri ya akili. Akili ni uwezo maalum katika ufahamu ambao uliodisainiwa na mfalme wa mbinguni ili kusababisha ubunifu, creativity, maboresho na utundu wenye haki katika maisha ya kila siku. Ndio maana mtu anapokuwa na uwezo wa kujua mbegu akaipanda, ikakua, akapalilia, akaweka maji, ikazaa, hiyo ni akili, ni ubunifu, maboresho na utundu. Yaani ule uwezo wa mwanadamu wa kufanya vitu kutokea, hiyo ndio inaitwa akili. Na ndio maana kwa tafsiri halisi ya akili ndio inayomfanya mtu asikosee. Akili kabisa kama akili ndio inamfanya mtu mwenye akili timamu yenye ujazo wa kimbingu wa kiroho ndio inamfanya mtu asikosee au asitende dhambi. Ndio maana kutenda dhambi kuna mahusiano na kupungukiwa na akili. Ndio maana ukisoma Wakorintho wa kwanza 15:34, katiba ya ufalme inasema zindukeni muwe na akili kama iwapasavyo. Unaona, kuwa na akili kama iwapasavyo, maanake kuna akili inayopaswa kuwepo, ile ya wenye ujazo wa kielimu. Anasema msitende dhambi tena, kwa maana watu wengine hawana mahusiano na Elohim. Nasema mambo haya ili muone aibu. Kwa unaweza kusema, unaona, anahusianisha akili pasayo na kutenda dhambi, vina mahusiano kabisa. Sasa naomba nikutofautishe kati ya akili na elimu ambavyo watu wengi wanachanganya. Sasa akili ni kitu cha asili ambacho kinatoka kwa mfalme wa mbinguni. Akili ni nguvu ya utashi, the willpower, yenye ubunifu na utundu wenye haki katika kusababisha ubunifu katika maisha. Yaani unapoona maboresho, ubunifu, vitu vinatokea, vitu vinafanyika vya tofauti duniani, vitu vinaonekana, vinazalishwa kwa ubunifu, hiyo ndio tunaita akili. Sasa elimu ni maarifa tunayopata kwa kujifunza. Akili sio kitu cha kujifunza, bali ni kitu cha asili kutoka kwa mfalme wa mbinguni. Yaani kuna mtu anakuwa na ubunifu ndani mwake kwa asili kabisa, anakuwa na maboresho, anakuwa na utundu wenye haki. Lakini elimu ni maarifa tunayopata kwa kujifunza. Ndio maana kuna elimu za aina nyingi, lakini akili sio kitu cha kujifunza, bali ni kitu cha asili kutoka kwa mfalme mbinguni. Akili huwezi ukajifunza. Akili ni kitu ambacho cha asili na kinakuja kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo mtu kuwa wa kwanza darasani haimaanishi ana akili. Huyu mtu anakuwa ana uwezo mkubwa wa kuelewa maarifa yale husika, lakini pia na kuyakalili na kuyarudisha kwenye makaratasi, kwenye mitihani. Lakini mtu anaweza kuwa wa kwanza darasani na bado akawa amepungukiwa na akili, kwa sababu akili ni ubunifu katika maisha, utundu ule wenye haki. Akili ni uwezo ulio ndani ya ufahamu wa mtu unaosababisha ubunifu katika kila eneo la maisha ya mtu, yani katika uchumi, uhusiano. Na ndio maana utakuta asilimia kubwa ya watu waliosoma wenye elimu ni maskini, hawana biashara kubwa, lakini utakuta kuna watu ambao hawajasoma wana biashara kubwa, kwa sababu wale wanatumia akili, ndani yake kuna ubunifu, maboresho, utundu wenye haki ili kupata. Kwa hiyo unaweza kuona kuna utofauti mkubwa. Sasa tunaipataje akili yenye ujazo inayoweza kukabiliana na kuitawala dunia? Kwa sababu unaweza akili ina level, kunaweza kuwa na akili iliyojaa kabisa, akili timamu imetimia yenye ujazo wa kielohim, na akili huwa inapungua, inategemea na mazingira. Sasa tunaipataje akili yenye ujazo inayoweza kukabiliana na kuitawala dunia? Sasa mwanadamu mwenye asili kutoka mbinguni aliumbwa sawasawa na baba yake mfalme wa mbinguni. Mwanadamu huyu tayari alishaumbiwa uwezo timilifu wa kiakili katika kuitawala dunia. Ndani ya mwanadamu wa aina hii kulikuwa tayari na taarifa zote sahihi kuhusu maisha aliyoumbiwa kuitawala dunia. Kwa hiyo maana kulikuwa kuna ujazo halisi wa akili ya kuikabili dunia na kuitawala. Baada ya Adamu kupoteza ufalme kwa kutotii, moja kwa moja mwanadamu akaingia katika upungufu wa ujazo wa akili aliyoumbiwa inayoweza kukabiliana na dunia. Baada ya hapo kila mwanadamu alipoteza ujazo halisi wa uwezo wa akili ya Kielohim ndani yake, yani ile doksa, kabodi, utukufu ule.
Ndio maana ukisoma ile Warumi 3:23 inasema kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Elohim. Maanake wamepungukiwa na ile kabodi, ile doxa, yani ule ujazo halisi wa Kielohim ambao unamfanya mtu awe na akili yenye ujazo wa kimbingu. Sasa Mfalme Yesu ambaye ni miongoni mwa wenye nguvu watawala watatu alikuja miaka 2000 iliyopita ili kuwarejeshea tena watoto wake uwezo wa akili inayoweza kukabiliana na kuitawala dunia. Ukisoma waraka kwanza Yohana 5:20, katiba ya ufalme inasema, toleo la ufalme, nasi twajua kwamba mwana wa Elohim amekuja. Unaweza kusikia hapa, nasi twajua ya kwamba, narudia tena, nasi twajua ya kwamba mwana wa Elohim amekuja na ametupa sisi akili ili tupate kuwa na mahusiano na yeye aliye kweli. Unaweza kuona ametupa akili ili tupate kuwa na mahusiano na yeye aliye kweli. Kwa unaweza kuona amekuja kutupa akili ili tupate kuwa na mahusiano na yeye aliye kweli. Unaweza kuona. Kwa hiyo akili ya ufunuo, lakini pia na mwendelezo wa mahusiano yake, maanake ndio unajenga akili. Anasema nasi tupo ndani yake yeye aliye kweli, maanake ni kwamba alipotufanya kumjua tukakaa ndani yake ili tuendelee kupata akili, yaani ndani ya Yesu Kristo mwanae, yeye ndiye Elohimu wa kweli na maisha yanayoendelea, maanake tuwe na maisha yenye mwendelezo. Kwa hiyo tunaipata akili yenye ujazo na uwezo wa kukabiliana na kuitawala dunia pale tunapokuwa na mahusiano na Baba yetu, sio kuwa na mahusiano na dini wala madhehebu. Tunapokuwa na mahusiano halisi na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu yeye ndio chanzo chetu sisi na yeye ndiye akili kubwa. Tunapokurudi kwenye mahusiano, maanake tunakuwa reconnected, maanake anatujaza, anatupa ile uwezo wa akili mkubwa. Kwa hiyo mahusiano yetu yanaanzia katika kuujua ufalme wa Baba yetu, na sisi kama familia ya kifalme ambao tuliumbwa ili kuja kuitawala dunia. Na ndio maana mahusiano yetu na Baba yetu wa mbinguni yanatupa mwongozo ufuatao, yanatusaidia kujua sisi ni familia ya kiserikali. Umeona, sisi governmental family. Sisi sio watu wa dini, ni familia ya kiserikali ya kifalme na sio dini wala dhehebu. Sisi ni taifa na raia wa nchi ya kifalme. Tatu, sisi ni watoto wa mfalme mkuu wa mbinguni. Nne, Baba yetu ametuleta kwenye dunia kama koloni la kifalme ili sisi wafalme wadogo tutawale na si vinginevyo. Tano, lakini mfumo wa maisha yetu ni mfumo wa kiserikali ya kifalme, sio dini wala dhehebu. Kwa hiyo unaweza kuona, kwa hiyo hiyo elimu sahihi ya ufalme ndio inayoharibu nguvu ya uharibifu ndani ya ufahamu wetu na kuturejeshea akili kabisa mpya yenye kutufanya sisi kuwa sawasawa na kile ambacho Baba yetu wa mbinguni alikusudia. Maanake tunarejesha ile akili ya kimbingu ya Kielohim kwa kuwa na taarifa sahihi ya ufalme wa Baba yetu. Ukisoma Wakolosai 1:13, katiba inasema kwa maana alituokoa kutoka katika ufalme wa giza, maanake giza maanake ignorance, ujinga, yani kutokujua, kuwa mbumbumbu, na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Maanake tumerudishwa katika ufalme wa nuru, ufalme wa maarifa, tayari ili kwa ajili ya kurejeshewa akili yenye ujazo wa kimbingu. Sasa kwa ujumla, elimu pekee inayoweza kuturejeshea akili yenye ujazo wa kimbingu ili kukabiliana na dunia na kuitawala ni elimu ya ufalme peke yake. Hakuna elimu nyingine inayoweza kuamsha na kulipua mwanadamu ambaye ana asili kutoka mbinguni akalipuliwa akarejesha akili yake yenye ujazo mkubwa zaidi ya elimu ya ufalme. Elimu ya ufalme pekee au habari njema ya ufalme ndio habari pekee inayoweza kuweza kurejesha akili ya mtoto ya Elohim. Elimu ya ufalme ndio taarifa sahihi inayotupa akili yenye ujazo wa kimbingu kwa ajili ya kuitawala dunia na kuiletea dunia matokeo makubwa. Mtu mwenye akili yenye ujazo wa Kielohim mara zote anatembea katika sheria za ufalme wa mbinguni, na sheria hizo zinampa uwezo wa kimbingu, zinampa connection, zinamfanya akili iwe kubwa yenye ufunuo. Mtu mwenye akili yenye ujazo wa Kielohim mara zote anaishi kwa ufunuo, anaishi kwa revelation, kwa sababu duniani tunaishi kwa ufunuo. Kila unachofanya inahitaji ufunuo wa kimbingu, kwa sababu mtu huyu anakuwa anatembea kwenye mbingu zilizofunguka tayari kupokea miongozo yote kutoka mbinguni kwa ajili ya maisha duniani. Ndio maana katiba inatupa kutembea na sheria zote za ufalme, ikiwepo sheria ya kiuchumi ya kutoa sehemu ya 10 ya ukodi ya ufalme, ili mbingu zifunguke, tutembee katika open heaven, yani mbingu zilizofunguka, ili unaishi duniani Lakini unapewa ufunuo kutoka mbinguni na miongozo yote kutoka mbinguni. Sasa njia pekee ya kuleta tiba duniani ni pale tunaposambaza habari njema ya ufalme wa Yahweh Elohim, yani elimu ya ufalme. Elimu hii ndio chakula pekee kwa watoto wote wa ufalme duniani kinachoweza kuwajaza akili sahihi yenye ujazo wa kielohim. Nje ya elimu hii, nje ya elimu hii ya ufalme, tutaendelea kuwa wajinga na dunia itatushinda. Ndio maana katiba ya ufalme inasema Wakolosai 3:10, nanyi mmevaa utu upya, utu upya unaofanywa upya katika ufahamu sawasawa na muumba wake. Maanake tunahitaji, tumevaa utu upya, maanake ufahamu wetu na akili yetu inakuwa sawasawa na yule baba yetu aliyetuumba, aliyetuzaa. Wafilipi 2:5 anasema tuweni na ufahamu ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. Maanake ufahamu wetu, understanding yetu, ndani yake kuna akili ambayo tunapaswa kuwa nayo sawa sawa na baba yetu Yesu Kristo. Lakini waraka kwanza Yohana 5:4-5 inasema kwa maana kila aliyezaliwa na Elohim huushinda ulimwengu. Je, unataka kuushinda ulimwengu? Maanake ni kwamba ni yule anaweza kushinda ulimwengu ni yule aliyezaliwa na Elohim kwa asili. Anasema kwa maana kila aliyezaliwa na ulimwengu huushinda ulimwengu, kila aliyezaliwa na Elohim huushinda ulimwengu. Anasema na huu ndio ushindi ulioushinda ulimwengu. Anatupa siri, ni hiyo imani yetu ya ufalme. Maanake elimu ya ufalme ndio inayoweza kutupa ufahamu au maarifa sahihi ya kwamba sisi ni watoto wa mfalme wa mbinguni, ametuleta duniani kutawala, na dunia ni mali yetu na ya baba yetu. Tumekuja kihalali kisheria kuitawala dunia. Dunia ni sehemu yetu ya kuitawala na kuidhibiti, na ndipo hapo hiyo imani yetu ya ufalme ndio inatupa kushinda ulimwengu. Anasema ni nani yule aushindaye ulimwengu? Ni yule aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Elohim. Maana yake ni kwamba tunapomwamini mfalme Yesu kwamba yeye ni ametoka kwa baba yetu wa mbinguni na pia ni miongoni mwa Elohim, lakini amevaa mwili kuwa mwana ili kutufundisha, kuja kutusaidia kuweza kuturejeshea maisha ya kifalme na serikali ya ufalme hapa duniani. Na alipoturejeshea alirudi kwenye mamlaka yake, na sisi tunaendeleza kuitawala dunia na serikali ya kifalme hapa duniani. Maanake huo ndio ushindi wetu mkubwa sana. Msingi wa ushindi wetu ni kumwamini baba yetu aliyekuja kuwa kama sisi ili kutulipia kosa la gharama ya kosa la uhaini, akafa msalabani na akatulipia ile gharama ya kosa la uhaini na kuturejeshea ufalme wa dunia. Sasa tunautawala dunia. Huo ndio ushindi. Na tunapoendelea kujifunza elimu ya ufalme kwa upana, siku hadi siku akili zetu zinazidi kujaa kwa kubwa, na hatimaye tutakuwa na akili kubwa yenye ujazo, na asilimia kubwa akijaa akili yenye ujazo wa kimbingu, ndipo utakaposikia kwamba injili ya ufalme itahubiriwa kila kona, na utaona ushuhuda, demonstration, udhihirisho. Watu utaona kabisa wakiudhihirisho elimu ya ufalme duniani pamoja na maisha yenye ujazo timilifu. Kwa hiyo ili uweze kukabiliana na wewe mtoto wa Yahweh Elohim kuidhibiti dunia, unahitaji akili yenye ujazo wa kielimu, akili yenye ujazo wa kimbingu, ambayo akili hii inasababishwa na pale unapoanza kujifunza chakula halisi cha ubongo wa mtoto wa Yahweh Elohim, ambapo ni elimu ya ufalme peke yake. Na kusihi sana hilo usilipuuze. Endelea kujilisha elimu ya ufalme peke yake kwa usahihi sana, na kama usichanganye elimu ya ufalme hii, elimu ya ufalme, elimu ya kiserikali ya ufalme na mafundisho ya dini na madhehebu, hapo utaharibu. Kaa kwenye elimu ya kiserikali, serikali ya ufalme. Nataka nikwambie akili yako itaendelea kuwa kubwa na utakuwa na utaweza kuidhibiti na kuitawala dunia. Naitwa Balozi wa Ufalme Dr. Gunewe. Serikali ya mbinguni imbariki kila mmoja anayetembea na kanuni, sheria, protokali pamoja na miongozo ya serikali ya Baba yetu wa mbinguni. Asanteni.